Yaani sio hata najisikiaje. Yaani mkaka kiujumla nampenda.
Ushafikia tena kwenye mapenzi na wanafunzi wako?
Hamna shoga yangu. Si unajua tena yani ukishapenda umependa, haijalishi awe mwanafunzi au kitu gani. Yaani nimetoka yule mkaka mmoja aitwa Kichinje, nimempenda sana kwa kweli.
Madam,
Abe.
vipi mbona mmekaa hapa? Alafu ni muda wa kipindi. Si ilikuwa ni muda wa kipindi chako?
Hamna, yaani ilikuwa kuna story fulani hapa tumalizie, kuna habari kwa tunapeana mara moja hapa, kwa hiyo tutaenda
Sasa mbona naona wanafunzi wako nje hapo wameweka makundi makundi wakati ilikuwa ni muda wa kipindi?
Yaani mwalimu, labda ukiongee wewe. Tumeongea na wanafunzi hata wewe.
Sawa, ngoja niwashughulikie kwanza muda huu arudi kwanza.
Basi sawa.
Safari ni hatua na mwanzo wa safari tunazidi pambana. Kuna vituko shuleni, mwanzo wa safari.
Wangu sika nasikia. Mtu mwenye wanafunzi nampenda, kama kasikia basi.
Kama unazingua kinoma, yani siku hizi hata shule utokei. Tatizo nini mwanangu?
Mdogo wetu vigodoro huyu, mdogo wetu vigodoro.
Shida oh.
Unajua mwanangu tunajitafuta mwanangu kuimba tano sasa hivi habari.
Au
Mdogo wetu vigodoro.
Ulizidi mno mwanangu.
Baridi.
Huko kuimba yenyewe shule pia muhimu.
Oa vipi mwanangu, mwalimu hajaacha somo lolote darasani ambalo mmeandika zimefika.
Ah, mimi naelewa mwanangu, mimi nimeruka tu kule niliposikia kengele sielewi kaacha nini.
Mimi mwenyewe sielewi, na siku ya tano sijaandika.
Afu likitajwa swala la kuandika.
Eh. Ila mwanangu leo
Wasiva, niimbie nyimbo yako mwanangu, naikubali kinoma.
Inaitwaje kumbe? Ah, sio ile.
Ipi ile?
Moyo wangu usiutupe.
Hiyo hiyo mwanangu.
Na usije kunikimbia.
Hiyo hiyo mwanangu. Ai ai ai.
Moyo wangu usiutupe na usije kunikimbia.
Ah, mwanangu ana kitu.
Nakupenda my dear.
Oya kitu wewe.
Oa, mimi mkali wanangu.
Oya Oh, mwanangu
Oa, mimi fundi.
Au unajua?
unajua.
Hamna kitu, hamna kitu baba.
Wewe nini wewe unajua nini?
Wewe unajua nini? Unajua nini? Unajua nini?
Wewe mwenyewe ulikuwa adhabu pale, mwenyewe ulikuwa adhabu pale.
Mimi ndo nimekuokoa. Kule.
Wewe ulikuwa adhabu pale, una nini wewe? Darasa lenyewe tulie.
Kule ndani umeona?
Hajatoka mshamba huyo, bado hajatoka.
Huyu nini huyu?
Hajatoka.
Oya nyie. Kwa mmetulia hapa mnaangalia boni.
Babu usichanganye watu watu haribia babu.
Oya. Ona vipi babu wewe?
Watu haribia babu, tulia wewe.
Njoo uone mambo mazuri, njoo uone, njoo uone mambo mazuri.
Waharibu haribu eh angalia.
Ona, ona.
Akana fanya.
Ona kule. Nini baba?
Ah, alo jamani noma huyu.
Angalia baba.
Ama tulia, ondoka ondoka. Ha, ona ona ona.
Eh.
Ah.
Kama pale kushinda babu amsha unaelewa?
Ah, mtoleni bwana huyu anatuharibia babu. Angalia, angalia. Ah.
Arudie ipite hapo.
Eh, rudia rudia rudia.
Oh, hapa napiga mwanangu.
Eh, angalia, si umeona?
Cheki hapa.
Jamaa ka John Cena.
Hii hapo hakika mwanangu.
Ah, wewe usifanye hivyo.
Safi hapo.
Wewe. Babu ndio hapo kuchumuchumu na wewe waharibu huku.
Oa, mbona tena hivyo? Mbona hivyo?
Ah, ulipitwa nini?
Oa, huyu wa kwangu kwanza. Oa, oa.
Ah, babu tulia. Wa mimi.
Tulia babu, tulia basi, tulia.
Ah, blaza mepela miogo huyu. Blaza mepela miogo blaza. Blaza mepela miogo.
Tulia babu. Kwanza ngera yangu. Ngera yangu.
Blaza blaza kwa umenipa hela blaza.
Baba hajakupa hela nyumbani.
Blaza mimi baba kanipa hela miogo tu blaza.
Wewe kwani mwenzio wakupa hela kweli
Hii wewe, wewe tulia.
Blaza blaza.
jamani? Mbona
Eti dada mwambie.
Tulia babu, tulia wewe, tulia.
mbona mfanyia hivyo?
Dada mwambie. Ah, blaza blaza.
Lete hela.
Kwani umechukua hela ya watu?
Lete hela.
Blaza angalia mia miogo hii hapa kanipa baba, ona ona.
Lete baba.
Hii hapa kanipa baba tu.
Jamani.
Oh, lete baba, lete hela, lete.
Ah, jamani, mpe tu wewe, mpe bwana.
Jamaa huyu. Ah.
Mpe tu.
Lete simu, lete tambo.
Ameshampa Sasa angalia nini sasa muone baba yako
Lete simu. Hii.
Sasa simu yangu mimi ya nini?
jamaa. Oya, mpe mpe tu mpe
Jamani.
Oa, tulia kwanza, tulia.
tu mpe tu.
Kamwambie mwalimu anataka achukue simu yangu.
Mpe tu. Oya.
Sasa mimi
Huyu jamaa
Lete simu, lete
nakuaje jamani?
mkorofi.
hii.
Wa blaza blaza tulia blaza tulia blaza.
Lete simu, lete simu basi, lete simu.
Dada mpe tu dada mpe tu.
Lete.
Jamaa mkorofi mimi namjua mkorofi ka nini yani.
Tia, tia, tia. Lete na hiyo. Wewe unasema simu sasa tuna simu.
Mpe tu. Ah.
Tuangie miwani yangu. Lete miwani.
Ondoka zako. Ah, blaza baba mimi sikupi. Blaza blaza kitu cha kwako blaza nini sasa blaza? Ah, blaza wewe ukorofi sasa.
Mpe tu, mimi mwenyewe simu kashanichukulia hivyo tayari ameshaenda.
Ah. Ila ina neno blaza.
Oa, mtaja kupa hela leo.
Oya.
Mtaja kupa hela. Ah, sio kweli. Lete hela.
Kama vipi aondoke bwana tuharibia bwana,
Lete hela. Oa,
Huu hana,
hebu ondoke zake bwana huyu.
nikikupapasa kama mwanao tunamalizana.
kashakwambia hana.
Nikikupapasa kama tunamalizana.
Ah.
Huu hana, kashakwambia.
Oa, lete hela baba.
Wakavipi aondoke zake aende zake nyumbani bwana, huyu vipi huyu?
Hii. Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Atuharibia.
Mikono juu, mikono juu yote, yote juu juu. Lete.
Ah.
Kuna nyingine. Lete, malizia bana, malizia, malizia. Malizia bana.
Ah. Sasa mambo gani au blaza mambo gani?
Lete. Hapo si hakika mwanangu, Baridi.
Ah. Sasa kwa blaza sisi tule nini sasa blaza?
Tulieni, mimi ndo na
Kwa sasa simu inakuwaje?
Ah. Kwa sisi tuna nini blaza?
Kimya kimya. Tulia basi mwanajeshi mambo yako.
Ah, wewe blaza sio usela huo bwana. Ah, sasa maisha kweli.
Tukitoka hapa kwa mwalimu yani hata hamna kumuogopa, hamna kumuogopa.
Tunaenda msemea eh.
Kelele basi.
Unaenda kama mwanangu tukimbizie pale kwa misufi.
Kwa hiyo tukimpiga vigongo, kwa hiyo tukimpiga vigongo.
Hii. Nani mbishi? Nani anaweza?
Hamna.
Nani anaweza?
Hamna.
Mimi hapa.
Ah ah.
Hamna.
Wakaviru kwa tukimbie.
Oya, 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 sikilizeni.
Nini wewe?
Sikilize mniambie. Kule chini kuna dogo alifanya anajua kuimba kisenge.
Nani huyo?
Sisi Anaitwa Mwina Silva yuko pale.
ndio majina hapa shule. Sifa nani bwana yuko wapi?
Tupeleke. Baridi. Watupiga biti kwanza ili ukamsikilizishe. Yaani maneno. Baridi tuondoke hapo majoka.
Sasa pa. Sasa mbona unakimbia?
Nini?
Muona nani katoka kumbe na mbia. Lile jiti, lile la kishua.
Tunamtaka Silva.
Kuingia mkononi una ndomo wala pona netia.
Wewe.
Unajua madamu kutoka alipoingia. Sijamuona chochote zaidi ya yule mwalimu wa kwanza alikuja kutufundisha math. Kelele tu, mara katoka kule, mara ampate yule, mara muite yule mbele, yani hata kieleweki.
Yaani bora hata na wewe.
Kwanza kipindi kinachofuata kipindi
Sijui wala sifa hata sifuatilii.
Kile kimada kija darasani kinapata tu kuchapa kile. Kwanza hakieleweki kwanza.
Yaani kipindi kinachofuata cha nani? Ndio kama mwalimu yule madamu nisikie darasani bwana nitokea nje.
Itakuwa sio yule, yule mwingine yule anaitwa nani kile kifupifupi kile.
Yaani hata kama anaonekana mtulivu darasani lakini walimu pia wanazingua. Hata kama anaonekana mtulivu,
Yaani kama walimu ndio wafundishe. Mimi akiingia picha hapa nitamchashikia.
Bwana tupigane swali nyingine.
Wanapata kuchapa tu wale. Hawana lolote kama wale madamu wawili wale. Hawana jipya wale.
Tupigane swali nyingine.
Oya, oni wangu, wasanii wangu. Wadogo mwenyewe ndio huyo hapa.
Ndio huyu. Mbona hata ajai mwanangu huyu?
Kumbe mnataka bata.
Yaani kama unataka bata hata sasa hivi.
Sikia, sikia, sikia.
Oya,
Basi dogo tu huyu. Mbona makuzi tu huyu?
Twendeni.
Unaanza wewe au tukukanyagie?
Ah, tulia mimi nimkanyagie. Huyu ndo nani? Silva, sijui Silva.
Piga.
Huyu ndo Silva.
Piga.
Ana Silva gani huyu bwana?
Wewe, ana sura usanii, ana sura ya jembe.
Hebu sikia, sikia. Hakuna kama mimi kwenye mkali wa michano. Kila idara 7 na show 5. Kabo ndio mimi mkali wa michano. Natisha kanja kali kasimba nazima kiki washa mziki. Minipo kati nacheza na mashabiki.
Basi kama
Tumlete. Tumlete.
Bado sana. Mimi kama mwanafunzi mwenzenu.
Hamna kitu. Sikiliza, wasikiliza.
Unaniona mimi kama mwanafunzi mwenzenu?
Hamna.
Oh, huu ni muda wa kipindi, ni muda wa kusoma.
Angalia kuna
Nauliza kwanza, ni muda wa kipindi au ni muda wa kusoma au ni muda wa kucheza?
Mwalimu ni kidogo, mwalimu kidogo.
Nimeshasema wote darasani. Huo muda wa vipaji tutakuja kujuana huko.
Bado haijaisha.
Nimesema muda wa darasani. Oya, elewane. Muda wa darasani. Potea. Muona mtu darasani. Analetea tu pumbavu wa watoto.
Unajua nini? Mimi mwenzio namuelewa. Alafu dakika za mwisho kila nikimuelekeza naona kama vile analeta mambo mengi.
Mwanaidi huyo?
Ndio.
Mwanaidi, una shida gani rafiki yangu? Kaka watu mzuri tu huyo unamkataa kiasi hicho.
Mwantumu, shoga yangu, mimi niko bizi na masomo, siko bizi na mapenzi. Kwa sasa nafikiria masomo na sio mahusiano.
Ni kweli mwananchi unaongea kwa sahihi. Mimi mwenyewe na focus ya masomo lakini
Naona mko busy mnatongozana. Huu ni muda wa kukaa nje huu.
Hapana teacher.
Kwa nini mmetoka nje?
Hapana, kuna jambo huko tunajadili.
Mnajadili. Ni muda wa mapumziko.
Hapana teacher, tukuomba radhi.
Kwa hiyo wakina madamu wanaingia darasani wafundishe, wenyewe mnatoka mnaanza kupiga kengele nje. Ndio.
So teacher,
Alafu wewe head boy kabisa.
Ndio alikuwa kuna maelekezo fulani na wao.
Wewe ndio inatakiwa sasa uongoze wenzio kwenye swala la nidhamu na watu warudi darasani watulie. Na ninajua mpuzi alienda kugonga kengele atakuwa ni kichinja. Naomba mrudini darasani kabla sijawatandika viboko sasa hivi. Maana nina hasira hapa hapa yenyewe.
Sawa teacher.
Sasa hivi darasani.
Sawa.
Wewe wanangu wewe. Ikasifanyaje?
Ah, usiongee na sisi.
Sio kesi itaishaje na wakati mimi
Wewe usiongee na sisi. Umechukua hela zetu, simu zetu umechukua kwa sababu tuongee. Imeisha vipi?
Tutamalizana.
Wasili kwa mwalimu.
Tutamalizana baadaye.
Hapo tukitoka wote hapa kwa mwalimu. Tusimuogope. Kwani wewe nani huyu nani? Huyu nani? Hapo tukitoka wote kwa mwalimu. Tusimuogope. Kwani huyu nani? Tukitoka hapa kwa mwalimu, huyu nani kwani huyu? Wewe kwani wewe nani? Kwani wewe nani? Ah, tukaushie, tukaushie.
Ndio kama hivyo simu
Una ajenda gani hapa?
Ah, mwalimu bwana, mwalimu sio mtu huyu.
Haya, kwanza sitaki kusikiliza maelezo.
Katuchukulia simu zetu.
Wewe sitaki kusikiliza maelezo. Huu sio muda wa kukaa nje. Ni muda wa vipindi darasani.
Sasa mwalimu kachukua simu yangu huyu.
Kachukua hela zetu za sasa mwalimu, sisi kwa nini miogo?
Sema tunakuja kujadili darasani, darasani kwanza.
Mwalimu si miogo, miogo.
Darasani, darasani,
Twendeni darasani kwanza.
Mwalimu sio miogo, tukula nini na miogo sasa mwalimu miogo.
Oya, nishasema darasani.
Ah, mwalimu miogo mwalimu.
Yaani mimi kwa sasa hivi yani sitegemei mwalimu. Hapa yenyewe kama mnategemea mwalimu, mimi na mpenzi wangu anafanya shauri yenu.
Wakajua nini? Wewe sisi tule hela yetu mwanangu. Sisi tukale miogo. Wakajua
Wasubiri nini hapa?
Tunajadiliana.
Ingieni ndani.
Miogo imeona kabisa ile picha moja kabisa swala zetu.
Chinja.com 45 kikosi. Njoo mbele. Kapige magoti kule. Kapige magoti kule. Msepa haraka, kapige magoti kule. Karibu ndani. Kinachowafanya mshangae nini? Naombeni mkae kimya. Jamani, mnanitia aibu sana wanafunzi wangu. Najitahidi sana kuwabeba kama headmaster wenu, lakini naona kama mimi nachoka. Mamadamu wenyewe wamewachoka, hamwasikilizi madamu wenu wanachowafundisha. Huyu hapa ni mzazi wake na Kichinja, ni mlezi wake. Nimempigia simu aje aone vitu ambavyo anavyofanya ndugu yake, sababu Kichinja ndo alienda kupiga kengele na mmetoka darasani. Na nyie mmeshindwa kuwa na akili timamu, mmeshindwa kuangalia saa zenu kwamba ni muda wa kutoka au sio wa kutoka. Mnatoka.
Kengele miogo.
Njaa zinawauma sio?
Na miogo unasema tamu kama nini yani?
France. Yaani mpaka na wewe kweli ni wa kutoka nje muda wa kipindi.
Hamna mwalimu, mimi nimesikia kengele kama kawaida yetu, tumesikia kengele tunatoka nje. Tena mimi nilijua ni kengele ya dharura. Baada ya kuona tunaenda kwenye miogo na mimi nikaamua niende kwenye miogo.
Kwa hiyo na wewe ukaacha kujisomea ukaamua uende kwenye miogo.
Nilitoka na daftari langu nilikuwa najisomea nje.
Salma. Salma. Na wewe pia.
Hamna mwalimu, ndio kama tumesikia kengele, sasa tunatoka siku kwenye darasani.
Miogo mitamu.
Saidi. Yaani mpaka na wewe unaokutegemea ambao kwamba wewe ni head girl hapa shuleni, alafu unaona kwa unafanya mambo ya ovyo.
Mwalimu, sisi tulijua ni dharura lakini.
Kwa swala ambalo amelifanya Kichinja, anastahili akatumikia adhabu yake safi.
Amsamehe.
Sawa, kila mtu alale kwenye daftari lake. Kila mtu
Mwalimu,
Nimesema kaa chini. Anatakiwa tumikia adhabu yake ili iwe fundisho kwa watu wengine. Hasa kifupi, nasikia na wewe pia utulie. Sasa Kichinja anaondoka naye pamoja na mlezi wake ili twende tukajadili huko. Na anapewa adhabu gani?
Sio kweli.
Nimesema sitaki tuanze kubishana.
Mwalimu ungemsamehe.
Mbaki humu ndani mjisomee. Ole wenu mwanze kazi zenu za utukutu.
Mwalimu
Hawezi akasamehewa kwa huyu.
Msamehe.
Wewe Kichinja. Wewe.
Baridi masela, nimeona ushirikiano wenu masela.
Ni mwanzo wa safari, kuna nyingi hatari, ni mchezo wa kubeti, yani kama.
Kuna nini tena?
Huyu kijana huyu ni msumbufu sana. Ndio aliogonga kengele wenzake wametoka wameenda nje.
Mbona nimesikia ni kazi fupi? Wala sio mtoto wa watu jamani.
Tunasema madamu, maana mimi sina tabia lakini nasingiziwa tu.
Sio jamani.
Ila tatizo shida na wewe ni mtukutu sana.
Hebu mwache bwana kumtuza.
Inatakiwa apewe adhabu kwa sababu nyumbani asikii mpaka shule asikii.
Sawa. Sawa, tunashukuru kwa hilo, kwa kujua kwamba
Hivi mama kweli unaosema?
Ndiyo, kwa sababu mtoto mtukufu, ukimwambia hivi hasikii. Mtoto kigego, mimi pia nimemchoka.
sawa, sisi tutamshughulikia.
Jamani Kichinje, kwani unakuwa hivyo
Wewe
Hamna shida.
lakini?
nakuomba tu uelekee nyumbani.
Sio mimi madamu, nasingiziwa tu. Sio mimi.
Sasa bwana, kwa saizi rudi darasani ukaendelee na kipindi. Ila mimi na wewe tuna shughuli.
Basi ungeniacha niongee naye mara moja, nina shida naye.
Kichwa kigumu hiki. Sawa.
Wewe naye umezidi. Sasa kwa nini umefanya hivyo?
Sio mimi kweli mwalimu.
Nashukuru tu kwa kuwa nimekutetea, ila kwa mwalimu yule angekuumiza kwa kweli. Pole sana.
Asante mwalimu.
Pole. Kwa hapo unaelekea wapi?
Asante. Narudi darasani, si nimesharudi darasani.
Ah. Nilikuwa na shida na wewe, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie tu mwalimu, wewe usina wasiwasi.
Ila usije ukaambia wanafunzi wenzio.
Siwezi kuambia sababu mimi mstaarabu sana.
Kweli.
Kweli niamini.
Basi mimi nilikuwa nataka nikwambie kuwa mimi nimekupenda.
Kuna majanga mengi ndani ya safari, watu wanapotea, ila habari inahuzunisha, inaogopesha, inahuzunisha, inaogopesha, inahuzunisha, inaogopesha.